Asante sana. Asante sana wababe nyie wa kivita na historia ya dunia, ndugu zangu nyie. Tupo kwa sababu tulikuwepo. Tupo kwa sababu tulikuwepo. Huku tuliko sisi tupo kama tupo, lakini walikuwepo huko watokako wao. Sasa ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda duniani, sometimes unaweza ukashika, unasikitika moyoni. Unasikitika moyoni, moyo unakuuma. Kwa nini yametokea haya? Unakuuma. Miaka 500 ya Marekani barani Afrika, miaka 500 ya Umoja wa Ulaya barani Afrika, miaka 500 ya unyonyaji barani Afrika, miaka 500 ya unyanyasaji barani Afrika, miaka 500. Miaka 500. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Afrika ni masikini? Waambieni kwamba Afrika imetawaliwa for 500 of years. 500 of years we have been under control of the colonial yoke, we as Africans. Miaka 500. Sasa cha ajabu unaona hata viongozi wetu wenyewe basi baada ya kupewa uhuru basi amkeni basi. Amkeni basi viongozi wetu, amkeni. Tumieni akili. Tumieni akili, simamieni basi hata kidogo ambacho, hata mwanya mdogo au nafasi ndogo ambayo mmepewa, na tunajua hamko huru nyie viongozi wetu. Mwanya mdogo ambao mmepewa na hawa mabwana zenu wakubwa, basi utumieni huo mwanya kuwanufaisha wa Afrika, kuwanufaisha watoto wa Kiafrika, kuwanufaisha wazee wa Kiafrika. Nilikuwa nasoma juzi kuna sehemu inasema kwamba eti Tanzania tupo nafasi ya 6. Can you imagine? Wanasema wazungu, can you imagine? Tanzania iko nafasi ya 6 kwa mataifa yanayoongoza kwa kutokuwa na amani duniani, yani kutokufurahia maisha, yani sisi, yani kwa Sasa mengine hayo ni mengineyo, basi ni kimbembe tu, ngulumbembe indama ejali mwenda mzamzaa wa mbuzi, mtoto akajisawa akampanda mama. Ufaransa, uko Ufaransa, achana mambo ya Ukraine kwanza. Ukraine kule ni mpitu mpitu, achana mambo ya Marekani, maana Marekani wamevurugika, wamevurugwa. Urusi ni mwalimu wao. Urusi anaifundisha dunia namna ya kutenda haki. Urusi anaifundisha dunia namna ya kusimamia maadili. Urusi anaifundisha dunia namna ya kuachana na mambo ya kichoga. Urusi anaifundisha dunia namna ya kuingia vitani. Urusi anaifundisha dunia namna ya kuwanyoosha manyang'au popote pa duniani. Urusi anaifundisha dunia namna ya watu kutumia rasilimali zao na ziwanufaishe wao kwa wao. Urusi anaifundisha dunia namna ya watu kutenda haki na kugawana rasilimali katika usawa huo. Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Mfua vyuma huyu, kiboko ya manyang'au, kiboko yao. Sasa pale tulisema wazi kabisa pale uwepo wa Wagner pale Niger. Tunafahamu kwamba Marekani ndio mfadhili mkubwa wa makundi ya kigaidi barani Afrika. Tunafahamu. Na Mchina amekuja kama mjenzi tu barani Afrika, tunafahamu. Na Urusi amekuja kama mkombozi barani Afrika, tunafahamu. Wakati huo huo Marekani amesimama kama yeye ni Mungu mtu duniani, amesimamia pale juu, yeye ni Mungu mwenye mamlaka ya kuamua mambo yote anayotaka yeye pasipo kuingiliwa na mtu yeyote ule. Safari hii amekutana nacho. Safari hii ameingia pabaya. So nakumbuka hotuba ya Vladimir Putin aliyotoa mwezi wa 5 mwaka 2022. Nakumbuka ile hotuba. Nakumbuka ile hotuba tu Putin. Alisema ya kwamba Urusi ya sasa Ni tofauti sana. Urusi ya sasa sio ile ya zamani. Urusi hii imebadilika. Hii Urusi sio ya zamani. Hii Urusi ni tofauti kabisa. Na hatuwezi rudia makosa iliyofanywa na viongozi wetu. Sababu unapokuwa kiongozi lazima uangalie nyuma. Once you are a leader, you must correct the mistake which have been made by your na watangulizi wako. Sasa wewe huwezi ukawa wewe kiongozi halafu urekebishi makosa. Sababu ukiwa kiongozi wewe ni kiongozi ambaye una uwezo wa kurekebisha makosa ambayo wamefanya viongozi wako waliopita nyuma. Sasa mfua vyuma Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, huyu ni kiongozi ambaye amekuja kurekebisha makosa ambayo viongozi wake wakina Boris Yeltsin walifanya. Vladimir Putin amekuja kurekebisha makosa yaliyofanywa na kina Nikita Khrushchev miaka hiyo ya nyuma. Vladimir Putin amekuja kurekebisha makosa yaliyofanywa na kina Mikhail Gorbachev miaka ya nyuma. Vladimir Putin amekuja kurekebisha makosa yaliyofanywa na Peter the Great miaka ya nyuma. Vladimir Putin amekuja kurekebisha makosa yaliyofanywa na kina Joseph Stalin miaka hiyo. Ndio maana Vladimir Putin alisema ya kwamba Urusi ya sasa ni tofauti na ile. Urusi ya sasa ni tofauti na ile. Marekani imeishiwa mbinu. Marekani ameishiwa sera. Marekani amebaki kulaumu tu na kelele nyingi. Lakini safari hii amekutana nacho. Yaani mbembe ngafi au imbembo zilipo au ndama jali mwenda wagogo, ndugu zangu. Maana mambo ni mpitu mpitu. Huwezi kuwa bora wakati wote, yani huwezi kuwa bora wakati wote. Utakuwa bora wakati fulani, lakini huwezi kuwa bora wakati wote. Hicho kitu hakiwezekani. Huwezi kuwa bora wakati wote. Ni ngumu sana kuwa bora wakati wote. Hata Marekani hawezi kuwa bora wakati wote. Ndio maana sasa hivi akicheki huku ngumu, akicheki huku ngumu, akicheki huku ngumu. Sasa Ufaransa hakuna namna, lakini pia viongozi wetu wanaogopa gharama ya kulipa. Ndio tatizo linaanzia hapo. Viongozi wetu wanaogopa gharama ya kulipa. Wangekuwa waogopi gharama tungeshapiga hatua. Ndio maana John Pombe Magufuli, mbali na mapungufu yake ambayo wengi mmeyaona, alikuwa ni kiongozi mwenye maamuzi magumu. Alikuwa ni kiongozi ambaye alipanga kukivusha hiki kizazi, lakini ilikuwa lazima tuumie. Mambo makubwa ambayo alikuwa anafanya Magufuli tusingefaidi sisi, wangefaidi watoto wetu. Mambo makubwa ambayo anafanya Vladimir Putin, wanaweza wasifaidi hawa leo, watafaidi vijukuu na wajukuu ambao wanazaliwa leo, ndio watakao faidi matunda mazuri ya Vladimir Putin. Dunia ya leo inafundishwa adabu. Putin ni mwalimu mzuri wa ulimwengu wa sasa. Mfaransa amebana ameachia. Mfaransa amebana ameachia. Oh, mimi siondoke hapo. Emmanuel Macron ni mrepokaji mkubwa yule. Macron ni mrepokaji mkubwa. Mimi siondoki hapo Niger. Siwezi kuondoka mimi hapo Niger. Mrepokaji mkubwa. Huondoke hapo Niger ni kwenu. Mpaka nawaza, huondoki Niger ni kwako. Huondoki Niger wewe Mfaransa ni kwa babu yako. Tumshukuru sana Vladimir Putin kwa kupeleka Wagner pale. Kipindi cha Wagner kwa chini ya Prigozhin. Bila Wagner Niger ilikuwa inaenda. Bila Wagner Niger ilikuwa inaenda. Mfamasiala ni wazungu ving'ang'anizi. Wazungu ving'ang'anizi. Haya nyakati ngumu, mfumo wa kibabeli na maisha magumu kwa wanadamu. Angalia uchumi unavyoyumba. Angalia mambo yanavyokwama, mambo yaendi. Angalia vita duniani. Yote hiyo ukiangalia ni Marekani ndio alikuwepo hapo, amesababisha mambo akafika hapo. Jitambueni viongozi wa Afrika. Urusi ni mwalimu mzuri sana. Alisema mwaka jana kwamba tuko tayari. Tuko tayari kama Warusi kufanya biashara na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya biashara ama kushirikiana na sisi, alizungumza Vladimir Putin. Huyo ni Vladimir Putin alizungumza kwamba Urusi yuko tayari. Ni nyinyi viongozi wa Afrika kusimama. Sasa Niger, unafikiri Niger bila Wagner Niger ingeambule nini? Sasa balozi wa Ufaransa ameondoka rasmi. Tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Tarehe 27.
Hatuondoki, hatuondoki. Mbona Macron ametishia, ameona ECOWAS wameshindwa. Waafrika sio wapumbavu kiasi hicho. Eti Nigeria itaka eti amsaidie Mfaransa aingie pale. Nigeria ilikuwa yuko tayari kwenda kupambana ama kupigana na Waafrika wenzao. Is it bringing sense? Yaani wanasema common sense is no longer common in common people. Ni kweli. Common sense is no longer in common people, ni kweli. Mpaka viongozi wetu hawana common sense. Wapuuzi watupu. Imagine kwamba eti Macron anataka kumtumia Tinubu. Anataka kumtumia Tinubu kwamba eti ECOWAS wavamie Niger. Waafrika kwa Afrika tuuane, afu wenyewe huku wazungu wapige makofi na kuchekelea. Waafrika kwa Afrika tuuane. Ndivyo ambavyo wazungu wanavyotaka, tuuane. Tukorofishane, tuvurugane sisi kwa sisi, tuuane. Ndivyo wazungu wanavyotaka, tuuane sisi kwa sisi. So by this far, wazungu wanaumia sana kuona wazungu wenzao wanauana. Ndio maana ukunga kila siku, ukunga kila siku. Wazungu wanaumia sana sana, niliwaambia mwaka jana, wanaumia sana wazungu kuona wazungu wenzao wanauana huko Ukraine. Kipigo cha mbwa, kipigo cha mbwa koko, dawa ya moto ni moto, mambo ni mukide mukide. Huyo ndio Vladimir Putin. Niliwaambia jamani, Vladimir Putin ni kiongozi, fuateni, mfuateni huyu mwamba atawasaidia. Vladimir Putin na China ni walimu wa hii dunia, wanatufundisha katika mambo mengi, tufundisha kwenye uchumi, tufundisha kwenye teknolojia, tufundisha kwenye siasa, tufundisha kwenye mambo kila, wanatufundisha, wafuateni hao. Watu wamekaa kindezindezi. Alisema Chinua Achebe ya kwamba Afrika hakuna viongozi. Alisema Chinua Achebe ya kwamba tatizo kubwa la Afrika ni viongozi. Alisema Chinua Achebe. Sasa balozi wa Ufaransa ameshaondoka huko, ameondoka asikojulikana, amekimbia nchi. Watu wameamua, watu wameamua. Hauwezi Mfaransa kaa sehemu ambayo Urusi upo, haiwezekani. Hawezi Mfaransa kaa sehemu ambayo Wagner wapo, haiwezekani. Haiwezi Mfaransa kakaa sehemu ambayo amenyonya na kunyonya na kunyonya mali za watu na nchi husika maskini. Yaani Niger maskini, Niger maskini, mbali na rasilimali zote, Niger maskini, na sio tu Niger, mataifa mengi maskini, mbali na kwamba tuna rasilimali za kutosha, kwa sababu tu tumekabidhi malighafi zetu kwa matapeli wa Kiafrika. Matapeli wa Kiafrika wakishirikiana na matapeli wa Kizungu, matapeli wa Kiafrika wakishirikiana na matapeli wa Kiarabu. Wakati mwingine mtu mweusi wanasababisha Afrika isiendelee. Lakini chawaambia kwamba Urusi, Vladimir Putin ni mwalimu wa dunia. Vladimir Putin ni mkombozi wa dunia. China ni mjenzi wa dunia. Viongozi wa Afrika, jiongezeni, mambo ni ya moto. Nje ya hapo, msipojiongeza viongozi wa Afrika, yajayo yatawashangaza. Msipojiongeza viongozi wa Afrika, yajayo yatakuja kuwashangaza. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, baba wa kivita na historia ya dunia, na wasalimu katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu kwetu milele katika Mungu. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwa.